Leo tuna semina nzuri sana ambayo itakuwa kwa muda wa siku 4, na kichwa cha somo kinaitwa No More Delay, hakuna kucheleweshwa tena. Jina la Bwana libarikiwe. Najua kuna mambo ambayo yamekuwa yakiuchelewesha sana. Tutajifunza kwenye neno linasemaje, na ninaamini kabisa Mungu ataenda kutusaidia. Leo hii tutakuwa na somo zuri ambayo siku ya kesho tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nikufundishe unielewe kabisa. Siku ya kesho tukae kwenye maombi. Siku ya kesho, kesho kutwa, Siku ya Jumatano, Alhamisi. Alhamisi tutajifunza tena. Alhamisi, tutajifunza tena, alafu Ijumaa tunamalizia. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee waraka wa pili wa Petro mlango wa 3 mstari wa 9.
Waraka wa pili wa Petro 3 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, Bwana hakawii kutimiza ahadi yake, kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikie toba.
Ndiye tena.
Waraka wa pili wa Petro ile sura ya 3 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, Bwana hakawii kutimiza ahadi yake, kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikie toba.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake, kama wengine wanavyokudhani kukawia. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake. Siku zote ahadi ya Mungu ni ahadi ya kweli kabisa. Ahadi ya Mungu ni ahadi ya kweli kabisa. Kama Mungu kakutokea kwenye ndoto, kakutokea kwa njia ya neno au kwa njia ya prophecy, kitu ambacho amekiahidi Mungu huwa ni amini na kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Ni tofauti sana na sisi ahadi zetu. Unakuta kuna mtu kamwahidi labda kijana anasoma, anambia bwana, ukimaliza shule niletee CV yako, ukimaliza chuo niletee CV yako, mimi nitakushughulikia na uhakika utaenda kuingia serikalini. Jana kamaliza chuo, kampa CV yake. Baada ya kupewa tu ile CV, kaichukua kaiweka kwenye drawer. Yes. Kijana anakaa anampigia simu, mimi bwana, kuhusu ile CV yangu, anambia haina shida, niko nalishughulikia, kuna mambo nayashughulikia. Lakini kiukweli CV yako iko chini ya nini? Ya kabati. Kwa sababu sisi ahadi zetu sio za kweli. Ni tofauti na Mungu ahadi yake. Mungu akikuahidi kitu lazima atakitimiza.
Wakati mwingine waga nawaambia vijana, nakuta kuna vijana wanawaambia watu kwamba wewe dada, nakupenda sana, bila ya wewe mimi sioni mtu mwingine yoyote. Na kuna wengine anamwambia wewe dada ni mweupe sana, yaani wewe ni dada mweupe sana, yaani mimi na uhakika kabisa kwenye ndoa nitaingia na wewe. Na hivi kuna changamoto ya TANESCO kukatakata umeme, nikiwa na wewe tu naiona nuru yako kwenye maisha yangu. Lakini kuja kuangalia ni kwamba anaenda kuoa mtu mwingine, sio yule dada aliyekuwa anamsifia. Kwa sababu Mungu anajua jambo moja. Mungu anajua kitu unachokihitaji, sio kitu ambacho unakitaka. Mara nyingi sana sisi kama binadamu tunazungumzia vitu ambavyo tunavitaka, lakini Mungu anajua kabisa anataka kukupa kile kitu ambacho unakihitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akikuangalia future yako anaona huyu ndugu huyu ataenda kuwa mtumishi. Kwa ni bora nikampa mdada mzuri kabisa ambaye atasimama kwenye maombi. Anakuletea mdada na wewe unampenda kweli kweli. Kipindi hicho umeshasahau kwamba ulikuwa unamwambia mdada ni mzuri, ni mweupe, ulikuwa umeshasahau. Lakini huyo mdada ambaye utamuhitaji atakuja kuwepo kwako, utafunga naye ndoa. Alafu kwenye future huyo mdada atakuja kukuinua kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi binadamu mara nyingi sana tunavitaka vitu ambavyo tunavihitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa leo hii nitaenda kukusomea kitu kizuri sana. Tutaenda kujifunza kwa habari ya agano la Mungu na Ibrahim. Tutaenda kujifunza agano la Mungu na Ibrahim. Tutaenda kujifunza kwa habari ya Ibrahim, kwa nini alichelewa kumpata Isaka. Amen. Nisome kitabu cha Mwanzo mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Mwanzo 15 mstari wa kwanza hata wa 3. Neno la Mungu linasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi, likanena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Naenda zangu hali sina mtoto, na ataimiliki nyumba yangu ni huyu Israeli Mdameski. Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikize kwa makini sana, maana ndo tumeanza kujifunza. Amen. Biblia inasema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham. Biblia haisemi neno la nabii likamjia nani? Biblia inasema angalia hapo. Baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako kubwa sana. Asema mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Ukiangalia kitu anachokiwaza Mungu ni tofauti na majibu aliyojibu Abraham.
Mungu anamwambia Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako. Lakini ukiangalia kuna kitu kikubwa anachokijibu Abraham sasa. Anasemaje? Abraham anasema hivi. Abraham akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto. Ona, kitu alichokuwa amekiwaza Mungu ni tofauti na anachokisema Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Abraham kwamba mimi ni ngao yako. Abraham anasema, usiniyeyushe Mungu. Kuna jambo ambalo mimi linanisibu. Kuna jambo ambalo linanisibu mimi. Na jambo ambalo linanisibu mimi ni kwa nini sina mtoto? Biblia inasema hivi, Abraham akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto atakayemiliki nyumba yangu. Ni huyu Eliezeri Mdameski? Anamuuliza Mungu. Unajua, mara nyingi sana kuna wakati unafika unakuwa umuelewi Mungu. Kitu anachokueleza Mungu ni tofauti na kitu unachokifikiria wewe. Kwa mfano, wewe unafikiria kwamba Mungu nisaidie kwenye issue ya uchumi, nisaidie kwenye issue ya uchumi. Unafunga, unaomba. Si uko umelala, Mungu anakujia kwenye ndoto. Anakuambia utaenda utaombea watu na mimi nitajidhihirisha kwa watu hao. Unaamka unasema, inakuwaje tena? Unaniambia habari za mapepo wakati mimi nina shida nini? Ya uchumi. Ndio kitu alichokuwa nacho Abraham, kwamba mimi nina shida ya mtoto. Kwa Mungu, habari zako hizo zingine unazonielezea mimi Maana mimi hapa nina shida ya mtoto. Alafu unamweleza kwamba huyo Eliezeri ambaye niko naye ndio atarithi, ndio atakayenirithi. Maana huyu ni Mdameski. Ndio huyo ambaye atakayenirithi. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiona hivyo ujue Abraham alikuwa na uchungu sana kwa habari ya kukosa kwake mtoto. Ona kitu kinachoendelea. Nisome mlango mstari ule wa 3.
Mwanzo 15 mstari wa 3. Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Rudia tena.
Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Umeona eh? Biblia inasema Abraham akasema. Kama unaweza kupigia mstari hapo. Akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Mtu aliyezaliwa nyumbani kwangu ndiyo nani? Mrithi wangu. Swali ninalotaka kuuliza, Abrahamu alikuwa kamuoa nani? Sara, si ndio? Kwa maana yake ni nini? Maana yake katika ndoa ya Abraham na Sara, mtoto atakayezaliwa pale atakuwa ni nani? Mrithi wake. Tuko pamoja? Kwa Abraham alikuwa anajua kabisa kwamba mtoto atakayezaliwa ndio huyo atakuwa mrithi wangu.
Lazima azaliwe na mimi Abraham, lakini pia azaliwe na nani? Na Sara. Manake huyo ndo atakuwa mrithi wangu, sio mwingine yoyote. Tunaenda pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4 wa mlango wa mstari wa 4 na wa 5.
Mwanzo 15 mstari wa 4 na wa 5. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo itakavyokuwa uzao wako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akasema, nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu atakaye kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako. Ni lazima huyu atakaye kurithi atatoka kwenye viuno vyako. Atatokaje kwenye viuno vyake? Lazima awe na nani? Na Sara, si ndio? Manake lazima huyo mtoto azaliwe na Sara na Ibrahim. Sasa ona kitu ambacho kilitokea sasa. Nisomee mstari wa mlango wa 16, mstari wa kwanza na wa pili.
Mwanzo 16 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, basi Sarai mkewe Abraham hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abraham akaisikiliza sauti ya Sarai.
Bwana Yesu asifiwe. Sara akaanza kuwaza, mimi sijamzalia mtoto Abraham, lakini hapa tuna house girl wetu anaitwa Hajiri. Yamkini Hajiri ataweza kumzalia Abraham mtoto. Hayo mawazo yalikuwa kichwani kwa nani? Kwa Sara. Baada ya mawazo kuwa mengi kichwani kwa Sara, akaenda akamwambia Abraham. Swali la kujiuliza, hayo mawazo yalitoka wapi? Hebu mgeukie jirani yako, muulize, haya mawazo yalitoka kwa Mungu au kwa Shetani? Anasemaje? Kwa sababu hapo juu kwenye ule mlango wa 15 Ibrahim kaongea kwamba uzao nitakaozaa mimi na Sara. Lakini hapa Sara anakuja na mawazo mengine. Basi Sara mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri, jina lake aliitwa Hajiri. Biblia inasema hivi, Sara akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao. Kumbuka kipindi cha kina Adamu, Eva alivyoshawishiwa na nyoka akamfuata Adamu, akamwambia Adamu inabidi ule nini? Matunda. Adamu naye akaona ni sawa, akala hayo matunda. Na hapa pia Sara anamweleza Abrahamu, Na Abrahamu akaona ni sawa. Kwa kuna vitu vingi sana wake zetu wakitueleza, inabidi tutoke na hivyo vitu, twende kwa Roho Mtakatifu ulize, katika hili ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Lazima. Kwa sababu ukiangalia trendi ya kina Adam na Hawa ilikuwa hivyo hivyo. Aliona vyema akala tunda. Tukaingia kwenye uasi. Kija kwa habari ya Abraham na Sara, nao aliona hivyo hivyo. Akatembea na msichana wake wa kazi, Hajiri. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja tuendelee hapo. Nikuulize, kutembea na house girl wake, kutembea na Hajiri, hilo lilikuwa ni wazo zuri? Halikuwa wazo zuri. Hata kama alikuwa hawezi kuzaa. Unajua, changamoto yoyote ambayo tunaipitia, especially kama iko kwenye agano, usije ukapindisha neno la Mungu. Usije ukapindisha neno la Mungu. Kama Mungu kakwambia A, ni lazima iwe A. Usiseme kwamba nataka kuwa na C. Hapana. Hapo ndo kulikuwa kuna changamoto. Ndo hapo shetani alipopitia. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 4 na 5.
Mwanzo 16 mstari wa 4 na 5. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abraham, ubaya ulionipata na uwe juu yako. Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na hukumu kati ya mimi na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Mawazo haya alimpa Abraham, mawazo hayo yamemtokea puani. Biblia inasema basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Wanawake mnisikilize sana. Siku zote ukiona house girl anakujibu jeuri, jiulize. Kwa sababu hayo ndio yalikuwa ni mambo ya Hajiri. Ukiona siku zote house girl anakujibu jeuri, jiulize tunashare vitu gani? Jiulize, kabla ya kuja mbona alikuwa hakujibu jeuri? Lakini kipindi hichi mbona anakujibu jeuri? Kuna kitu ambacho tunashare. Hajiri alikuwa ni bora zaidi kuliko Sara. Sara akimwambia naomba udeki hapa, anasema hapana, sideki, unataka kudeki wewe. Wakati mwingine tunatakiwa kuwa makini sana. Hata secretary wa bosi wa mume wako unataka kujiuliza. Unaenda kwa secretary pale, anaanza kukujibu jeuri. Hiyo jeuri kaitoa wapi? Kabla ya hapo alikuwa anakujibu sawa tu, vitu vilikuwa vinaenda sawa, lakini ghafla anaanza kukujibu jeuri. Lazima kuna kitu mnashare. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wanawake. Lazima ujiulize.
Sara akajiuliza akasema, hapa haiwezekani. Huyu ni house girl wetu, lakini mbona ananijibu jeuri? Lakini kuna kitu ambacho kilishafanyika. Kuna mawazo ambayo yalidumbukia kwa Sara ya kumwambia Abraham atembee na Hajiri. Maana hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana kwa Sara. Na nisikilize, kutokana na Sara alichomwambia Abraham atembee na Hajiri, kiliwagharimu miaka 25. Miaka 25 ndio waje kumpata Isaac. Jua kabisa kuna delay ilianza kufanya kazi kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua unawezekana una maono makubwa sana. Una maono ya kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Una maono ya kuwa mtumishi mkubwa sana. Lakini shida ni hiyo delay iliyokuja kwenye maisha yako. Kulikuwa kuna kaka mmoja alikuwa anafanya kazi, alikuwa anafanya yuko UD pale. Akamaliza akapata kazi TRA. Akafanya kazi pale, akapata scholarship ya kwenda Uingereza. Kwa masters yake akaisoma Uingereza. Aliposoma Uingereza akarudi TRA pale. Lakini aliporudi TRA kuna watu wakatangaza kazi, akaomba, akafanikiwa na akapata cheo cha juu sana kuwa mkurugenzi. Na ni kitu ambacho Mungu alikuwa amemuahidia. Kwa kaenda akawa mkurugenzi. Baada ya wiki ya kwanza tu kuisha, akaanza kuumwa. Kitu kinachomuuma ni miguu inawasha na mikono. Kwa akiingia ofisini hawezi kuweka miguu chini, anaweka hivi juu. Lakini hawezi kufanya kitu kwa sababu akishika peni mikono inawasha, akishika faili mikono inawasha. Akaanza kujitahidi kwenda Muhimbili, wanaambia hiyo ni allergy na nini, akatumia dawa, lakini hakuna kitu kilichokuwa kinatokea. Akitoka ofisini kila kitu kiko vizuri, lakini akija akiingia ofisini miguu inaanza kumwasha, mpaka anavua viatu anaweka miguu juu hivi, lakini hawezi kusaini, hawezi kufanya kitu chochote, hawezi kushika kitu chochote. Lakini akitoka tu pale ofisini yuko sawa. Akaelewi ni nini, kwa sababu alikuwa hajaokoka. Si unajua watu wanakuwa karibu na wewe ukiwa kama mkurugenzi, wakwambia bwana, twende sehemu, twende kule Bagamoyo kafanye vitu, hiyo issue itapoa. Kuna mtu alikuwa hapo, ndio maana hataki ukalie hicho kiti, akaenda huko Bagamoyo wakafanya vitu vyao kwa mganga wa kienyeji, akarudi. Alipoingia tu ofisini miguu ikaanza kuwasha na mikono inawasha. Sasa ikafikia hali kwamba akawa atamani, akawa anawaza kule TRA alipokuwepo. Akaja akakutana na mzee wangu mmoja wa kanisa.
Kamuelezea, akamwambia haina shida, twende utamwona mtumishi. Akaja akawa ananielezea ile situation, kanaelezea mwanzo mpaka mwisho. Akamwambia basi tuombe. Tulivyoomba tu mizimu ikaibuka, ikasema hapana, hawezi kukalia kiti cha ukurugenzi, haiwezekani, haiwezekani. Sisi mizimu hatukukaa kwenye hicho kiti. Sasa mizimu itakaa kwenye hicho kiti wapi na wapi? Mizimu ni mababu huko. Lazima haiwezekani akae kwenye hicho kiti. Haiwezekani akae kwenye hicho kiti. Nikamwambia shida nini? Nasema akiingia ofisini sisi ndo tunakuja tunamvaa. Akitoka ofisini sisi tunamwacha. Hata sasa hivi wakati unatuamuru sisi tumetoka huko Machame tumekuja hapa. Kwa hiyo huyu ndugu haiwezekani akalie kiti cha ukurugenzi. Sisi tuko tayari, akiondoka hapa akiachia hicho kiti cha ukurugenzi tunamwachia huru, ataenda kufanya vitu vingine, lakini hichi kiti hatukitaki tena. Wakaniambia, yaani nashangaa sana, eti anakaa kwenye kiti, dereva anamuendesha, yeye amekaa tu kwenye kiti, anaendesha tu, anafikishwa nyumbani. Sisi hatutaki hicho kitu, hatutaki. Wakasimama, yani unaelewa maana yake ni nini? Maana yake kuna delay hapo. Kama akiondoka kwenye kile kiti kutakuwa kuna shida. Lakini as long as yupo kwenye kile kiti kutakuwa kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua kuna watu wengi sana wana ahadi za Mungu. Ninajua kuna watu wengi sana wana ahadi za Mungu, wanajua kabisa kuna sehemu fulani Mungu kaniahidi mimi kukaa kwenye hilo eneo. Lakini kiukweli katika ulimwengu wa mwili unapigika isivyo kawaida. Lakini ukija kwenye ulimwengu wa roho unaona kila kitu kiko sawa, lakini kwenye ulimwengu wa mwili sasa unakuwa unapata shida isivyokuwa kawaida. Maanake kuna kitu ambacho kiko hapo, kuna roho ya kucheleweshwa mambo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jiulize, una ahadi gani ya Mungu kwenye maisha yako? Una ahadi gani ya Mungu kwenye maisha yako? Hata kama huna ahadi yoyote, lakini neno la Mungu linasema nini juu yako? Neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na nini? Na afya. Hilo ndio neno la Mungu linavyosema. Kwa mtu yoyote unatakiwa ufanikiwe katika mambo na kuwa na nini? Na afya. Kwa kama ni mfanyabiashara, kwenye hilo eneo lako la biashara unatakiwa kwenda kuwa juu zaidi. Kama ni mtumishi, kwenye eneo lako la utumishi unatakiwa kwenda kuwa juu zaidi, kwa sababu hicho ndicho neno la Mungu linavyosema. Lakini changamoto iliyopo, ukija sasa huku mwilini, Na ngoja nikwambie kitu. Watu wengi ambao wana ahadi ya Mungu wanapitia sana hii spirit. Wanapitia hii changamoto. Kuna delaying spirit zipo ndani yao. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja tuangalie sehemu nyingine. Nataka kukupa mfano mwingine. Tutamzungumzia Elia. Amen. Nisomee kwa Wafalme wa Kwanza mstari wa 19, mlango wa 19 mstari wa 15 mpaka 18.
Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 15 hata ule wa 18. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimsi amtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Pamoja na hayo nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwamini Baali na kila kinywa kisichombusu.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nilikuwa nasoma Biblia kwamba neno la Mungu lilimjia Elia, sio neno la Mungu lilimjia Parishweka. Manake Elia alikuwa ni nabii bora sana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika manabii watano ambao unasema waliweza kumsikia Mungu, mmojawapo atakuwa ni Elia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Elia alikuwa ni mtu anayeweza kumsikia Mungu vizuri sana. Lakini ona kinachotokea. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu awe mwana wa Nimshi, mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Na Elisha mwana wa Shafati Abel Mahola, mtie mafuta awe nabii mahali pako. Ona kitu Mungu anasema, sema na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Pamoja na hayo nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti linalomwinamia Baali na kinywa kisichombusu. Bwana Yesu asifiwe. Elia akaambiwa na Mungu, na Elia alikuwa na uwezo wa kumsikia Mungu, kapewa direction. Kitu cha kwanza akaambiwa Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Kaambiwa mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wapi? Na Yehu awe mfalme wa Israeli, na Elisha awe nabii. Sasa ona kitu ambacho Elia alifanya. Elia akaenda akamfanya Hazaeli kuwa mfalme wa Shamu. Yehu akamwacha asiwe mfalme wa Israeli. Ngoja nikuulize swali.
Hivi inawezekanaje Mungu kakwambia kitu alafu kamsahau huyo mtu? Alafu mtu leo msahau, sio kwamba awe fundi cherehani, awe mfalme wa Israeli. Inaleta logic kweli? Angewasahau basi wote, lakini Hazaeli kamweka kuwa mfalme wa Shamu, lakini Yehu akamsahau. Kwa nini alimsahau Yehu? Kwa nini? Na Elisha akampaka mafuta kuwa nabii. Kwa nini alimsahau Yehu? Unawezaje kusahau kitu cha namna hiyo? Nikupe mfano. Kwa mfano wewe ni nabii, sawa? Wewe ni nani? Mungu akuelezea kwamba Ruto anatakiwa kuwa rais wa Kenya. Museveni anatakiwa kuwa rais wa wapi? Wa Uganda. Na Kishimbo anatakiwa kuwa nabii hapo lipo. Kwa hiyo akamsahau Ruto, akaenda kudili na Museveni. Kulikuwa kuna nini kwa Yehu? Bwana Yesu asifiwe. Maana tukimwangalia Elia alikuwa ni nabii. Kwa alikuwa na uwezo wa kumsikia Mungu vizuri sana. Lakini kwa nini alimsahau Yehu? Bwana Yesu asifiwe. Siku moja kuna jamaa mmoja alikuwa na roho ya kusahaulika. Kwa akawa amekuja pale kwenye ibada, nikaa nafundisha, baadaye nikaa naombea watu. Napita kuanzia mwanzo mpaka mwishoni. Naombea watu. Cha ajabu sana, nikamwombea huyu mama, alafu yeye nikamruka, nikamfuata huyu mwingine. Nikaa naombea wengine. Yeye yule kaka wala hakushangaa. Unajua kwa nini hakushangaa? Kwa sababu alijua ni kitu ambacho kipo. Na nilipomaliza nikasema naamini watu wote nimewawekea mikono. Watu wakasema amen. Nikafunga ibada tukaondoka. Yule kaka sikumwekea mkono. Akaweka appointment ya kunifuata ofisini. Kwa siku nikaja nikawa naona watu. Yeye alikuwa namba 19, nikaona watu mpaka namba 18, nikapata dharura. Nikamwambia jamani, watu wengine nitafikiri nitawaona wakati mwingine. Sasa hivi nimepata dharura. Yule jamaa hata kushangaa. Alikuwa anajua kwamba issue ni delaying spirit iko ndani yake. Kwa mimi nikatoka, nikaondoka. Yeye ni wa 19, nimeatendi watu 18. Yeye sijamwattend. Yeye ni mtu, yani mlangoni kwangu pale kuna mtu unakuwa umekaribia kabisa na mlango. Yeye ndo alikuwepo hapo. Alafu mimi nikatoka. Nikamwambia jamani, niwie radhi. Nina dharura kubwa sana, inabidi niondoke. Nikaondoka. Yesu kumwattend. Jamaa la kupata shida, alikuwa anajua. Kesho yake nikiwa nakuja ofisini saa 2 kamili nimefika pale ofisini. Na nilimwambia secretary kwamba leo nataka kusoma neno tu, sitamuona mtu yoyote. Akamwambia yule kijana kwamba mtumishi kasema leo anataka kusoma neno, hatamuona mtu mwingine yoyote. Yule jamaa akamwambia kitu kimoja, akamwambia mimi leo sitoki.
Kama ni Wamasai, kama ni nini, vote mtakaofanya, lakini mimi leo hapa sitoki. Na mtumishi akija atanikuta hapa hapa. Na kama akikupigia simu mwambie nimesema kwamba mimi sitoki. Secretary anipigia simu akaniambia kuna mtu hapa yuko hapa. Amesema leo hatoki. Nikaja nikamkuta. Akaniambia mtumishi, siku wakati unaombea watu, uliwaombea watu wote, mimi uliniruka. Na siku ambayo ulikuwa unaona watu, mimi nilikuwa na appointment na nilikuwa namba 19. Uliwatendi watu 18. Ukaondoka ukasema na emergency. Ukatuaga. Ndio maana mimi nimekuja leo, iwe isiwe, lazima hizi roho ziniachie. Nikawa sina namna, nikamwambia aje tu ofisini. Nikaanza kumwombea. Yalilipuka mambo ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa, mko hapa, mlishaahidiwa hela ya biashara, lakini hamna kinachotokea. Kuna vitu ambavyo mliahidiwa, lakini hizo roho zinawasaulisha hao wengine. Zilikuwa na uwezo kumsaulisha Elia. Sembuse wewe jirani yako, sembuse wewe ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu alimpaka mafuta Elisha, Elisha akakumbuka, akasema kuna mtu anaitwa Yehu, lazima akapakwe mafuta, lakini mimi nikienda nikampaka mafuta, kuna kitu kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Elisha akamwita nabii msaidizi. Tusome Wafalme wa Pili mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wewe nikwambie kitu kimoja kabla hujasoma. Yehu baada ya kuona hivyo akajiunga na jeshi, akawa ni mpiganaji vita hodari. Bwana Yesu asifiwe. Akajiunga na jeshi, akawa ni mpiganaji vita. Kwa Elisha akaamua kwenda kumtuma nabii msaidizi. Nisomee
Wafalme wa Pili 9 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Nabii Elisha akamwita mmojawapo wa wana wa manabii akamwambia, kaze ukachukue chupa hii mafuta mkononi mwako, ukaende Ramoth Gileadi. Utapofika huko, mtafute Yehu mwana wa Yehoshafat mwana wa Nimshi, ukaingie ukatoe miongoni mwa ndugu zake, ukamchukue katika chumba cha ndani. Kisha ukatwae ile chupa ya mafuta ukamimine juu ya kichwa chake, ukasema, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Kisha ukafungue mlango ukakimbie, wala usikawie. Basi yule nabii kijana akaenda Ramoth ya Gileadi. Naye alipofika, tazama, majemedari wa majeshi walikuwa. Naye akasema, nimetumwa na neno kwako, jemedari. Yehu akasema, Kwa yupi miongoni mwetu sote? Akasema, kwako wewe, e jemedari. Akainuka akaingia nyumbani, naye akamimina yale mafuta kichwani mwake, akamwambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya watu wa Bwana, yaani juu ya Israeli. Nawe utapiga nyumba ya Ahabu bwana wako ajilipizie kisasi cha damu.
Nitasoma. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasema hivi, Nabii Elisha akamwita mmoja wa wana wa manabii akamwambia, jikaze viuno. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia jikaze. Manake kama nabii ukiambiwa jikaze viuno, manake ujiweke tayari, kwa sababu kuna lolote linaweza kukutokea. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia jikaze viuno, ukachukue chupa hii ya mafuta mkononi mwako, ukaende Ramothi ya Gileadi. Utakapofika huko, mtafute Yehu. Maana Elisha alikuwa anajua kwamba Yehu alisahaulika, na mimi nitamtuma huyu nabii ajikaze viuno afike mpaka kwa Yehu. Bwana Yesu asifiwe. Ona anachosema, mtafute Yehu mwana wa Yehoshafati mwana wa Nimshi, ukaingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zake, ukamchukue katika chumba cha ndani, kisha ukatwae ile chupa ya mafuta ukayamimine juu ya kichwa chake, ukaseme, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya wana wa Israeli. Kisha ufungue mlango ukimbie, wala usikawie. Ukishamiminia yale mafuta, make sure unakimbia, usitembee. Kwa nini alimwambia ukimbie ila usitembee? Kwa nini? Kwa sababu Yehu alikuwa na upako, na huo upako ulikuwa unamsaidia kupigana vita. Kwa hiyo kama yule nabii angempaka mafuta alafu akabakia hapo, Yehu angemuua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akamwambia ukimbie, uende mbali sana. Biblia inasema nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya wana wa Israeli, kisha ufungue mlango ukimbie, wala usikaiwe. Basi yule nabii kijana akaenda Ramothi Gileadi, naye alipofika, tazama, majemedari wa jeshi walikuwa wamekaa. Naye akasema, nimetumwa na neno kwako, e jemedari Yehu. Akasema, kwa yupi miongoni mwetu sote? Akasema, kwako wewe, e jemedari. Akainuka akaingia nyumbani, naye akayamimina yale mafuta kichwani mwake. Akamwambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme ya watu, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya watu wa Bwana, yaani juu ya Israeli. Nawe utawapiga nyumba ya Ahabu bwana wako, ili nijilipizie kisasi cha damu ya watumishi wangu manabii Na damu ya watumishi wangu wote wa Bwana mikononi mwa Yezebeli. Baada ya kumpaka tu mafuta akakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna upako ambao uko juu yako. Na huo upako ni kukufanya wewe kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Once huo upako ukija juu yako, once nikikupaka hayo mafuta, utaenda kuwa kama neno la Mungu linavyosema. Kama ni kuwa kiongozi, utaenda kuwa kiongozi kama neno la Mungu linavyosema. Lakini lazima tudili na hii delay. Lazima tudili na hii roho ya kucheleweshwa. Kwa sababu imekuwa ni chanzo kikubwa sana cha kushindwa kufika kwako wewe, kufika kwako kwenda mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ninajua kabisa kwamba kama Mungu akikupaka wewe mafuta, utaenda kuwa mtu mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa nililonalo kule Dar es Salaam, mara nyingi huwa nawaambia kwamba kitu ambacho Mungu kaniumbia, hajaniumbia kwa mambo madogo madogo. Hajaniumbia kwa mambo madogo madogo. Kile kitu ambacho Mungu kakuahidi kitaenda kutimia. Jina la Bwana libarikiwe. Shida ni hizo spiriti kuwa ndani yako. Ndio maana unajitahidi kuendelea mbele lakini haufiki huko mbele. Mimi najua kabisa kuna watu Mungu kawapa moyo wa kutoa. Wakienda kanisani wakisikia shida hii wanamtolea Mungu. Lakini changamoto ni kwamba hawana. Watatoaje kama hawana? Kuna kipindi nilikuwa South Africa, nikakutana na jamaa mmoja wa Nigeria, yeye alikuwa anashuka Kenya. Nikawa namuuliza, tukawa tunapiga piga story nini, akanimuuliza, akaniambia mimi ni pastor, na mimi nikamwambia mimi ni pastor. Akaniuliza issue za huku kwetu tunafanyaje na nini, nikamuelezea. Na mimi nikamuuliza, akaniambia mnaendeleaje huko? Akaniambia yani kanisa lao lina watu 50. Lakini hilo kanisa lao limemwezesha wana shule binafsi, wana TV, wana redio. Nikamuuliza how comes watu 50? Akaniambia yes, watu 50. Nikamuuliza unafanya kitu gani? Akaniambia vitu viwili. Akaniambia kwamba ninawafundisha kwa habari ya deliverance, ninawafundisha prosperity. Baada ya kufunguliwa watu wanatakiwa kufanikiwa. Kwa sababu ya hivyo vitu viwili kanisa langu linaenda mbali sana. Kaja kujiuliza, mimi ninawaumini karibu 1500 Dar es Salaam.
Ndio kwanza tuna TV, bado hata redio hatuna. Wao wako ngapi? 50. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kitu Mungu ataenda kufanya kwa ajili yako. Nakwambia kuna kitu Mungu ataenda kufanya kwa ajili yako. Kesho tuna siku nzima ya maombi. Afu kesho kutwa tutaendelea na somo. Lakini kesho tuna siku nzima ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kila spiriti ambayo imewekwa ndani yako, kama ni babu yako, kama sijui ni uganga, kama ni ishu yoyote ile, itaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Geukie jirani yako mwambie kesho ni kesho. Mwambie kesho ni kesho. Geukie nyuma yako mwambie kesho ni kesho. Simama hapo ulipo.